Na management yangu pia nafanya kazi sana kunitambulisha kwenye dunia kama hivi hata kupatikana, kwa sababu mi si ningeongea nao hapa Dodoma. Ina maana kuna mtu alitafutwa ambaye ni meneja yangu sasa hivi yuko Marekani, MX Carter, na mimi ndo akaniletea taarifa like, yo, you have been chosen with these people. I don't know what they see in you. And numbers too, you know I got numbers. So yep.
Mashabiki watajiuliza ni lini ambapo nyimbo yenu na Whozu mtaperform kwa mara ya kwanza kabisa, na umejiandaa vipi ya?
Mimi na Whozu. Actually sina mpango wa show. Labda show ikitokea tumealikwa wote. Amelipwa mimi nimelipwa, tutaperform. Labda andae show. Nyinyi tumeimba pamoja, lakini haimaanishi kwamba tunaweza tukaperform pamoja, ila they better wait. Sababu sio kitu kibaya kabisa.
Kayumba alizungumza kwamba anatamani Audiomack waweze kuandaa matamasha, nyiwe muweze kufanya. Unalizungumzia vipi lile wazo na unalitazama vipi?
Mimi siangalii vyovyote, na maoni ya Kayumba. I'm sure kuna kitu anajiona au anakiona and anahisi wao wanabidi wakifanya, but deep down we need to do it, not Audiomack. Wao ni let's say distribution hahusiki na events, but kama tunataka hivyo ina maana kumbe kuna show ya iTunes, kuna show za nini. So I think tu labda tujifunze zaidi, tuelewe wanachokitaka pia. I don't think wanakosea au Kayumba kaongea kitu kibaya, ila for real kwa kibongo bongo Audiomack wanahitaji sana kumuelewesha msanii wa singeli mtaani, kumuelewesha labda mtu wa taarabu nyimbo yako kuitauza, lakini how you need to do events, that is the promotion. I think that's everybody was trying to say. Hicho ndio chokotaka nataka kufanya, kuongea labda. Yaani audio and promotion ya kwao, lakini itawalipa wasanii. Sababu mzee mpaka mtu kwanza afikishe, nimesikia sijui nini hizo 100 milioni 100. Ah, nimekufa. Naomba niende, nishakufa.
Ya, la mwisho.
Si ndio tupate hela.
Sawa. Hongera pia kwa kuonekana kwenye harusi ya Nandy the African Princess kwa sababu
Kwa nini ongea?
hongera kwa sababu watu hawakuexpect kabisa kukuona kwenye shughuli yake yoyote kwa sababu ya yale ambayo yalitokea. So far haja kuapproach kwa ajili ya show yoyote kwenda kufanya.
She did, she did, she did, she did. She did.
But kwa nini huja perform mpaka sasa hivi?
Na show leo nikitoka hapa naenda Las Vegas Casino.
Okay.
Yeah.
So tutegemee kuona kwenye jukwaa la Nandy Festival lolote lile ambalo linapata.
It's about money. Nandy, she's my girl. Yeah. Tegemea ikiwezekana, like if she pay me my price, bro, we go for it. I don't give a fuck.
Gigy ana mpango wa kuanzisha na yeye labda festival yake kama Nandy anavyofanya.
Kila mtu mpango anao, kikubwa ni hela haijapatikana tu. Wewe hujaona michango ya Nandy nini bro? Mwache afanye show. Sasa si bora atengeneze hela ilete hela.
Kwa hiyo unasema kwamba ile Nandy Festival kwamba ni michango ya harusi ndio imeweza kufanya hii.
Sijasema hivyo, umesema wewe, nimesema hujaona ile michango, like ana hela ya kumlipa mtu yoyote, like wewe mbona wewe kama utapata hata 100. Wewe vipi mchezo? Like hata kama nimetoka hela kwenye michango, but you pay people for getting what they have to get done, bro. So what?
Plani zako wewe kwenye kuandaa festival yako.
Unataka kunitengenezea story nikagombane na Nandy? Wa malaya ndakupasua.
Gigy, lini tutarajie unakuja na
Usitarajie chochote kutoka kwangu, tarajia tu miujiza, Yesu Kristo akitenda muda wote. Yaani usije ukatarajia hata maisha yangu atabadilika kwenye macho yako, masikio yako. Ishi, kunya, vaa, oga.
La mwisho, record label, utamani kujiunga record label yoyote kwa sababu ya uwepo wa Rayvanny ile Mafai na nini kama zilizopigwa brother wako Rayvanny inakata mood kujiunga record label yoyote?
bwana, huyo ni Gigy Money mama my God.
Mimi kiukweli sina mpango wa lebo wala shangazi yake lebo. Labda ni manager yule Rayvanny alokatwa ili na yeye akitaka kunitoa asinikate. Kwa sababu atakuwa anajua inavyouma, si ndio? Ila mimi mpango wa lebo, kwani wao wanione niwaombe lebo? Mimi mwenyewe lebo ya shule sijui ya nembo ya nini. Hapa maisha yanaenda. Kwanza wasanii wao kwenye lebo na mimi na trend 24 fucking 7. So what meaning of the label? Lebo ya shule ukitoka umefulia umechunda.
Tukiomba collab Gigy Money shilingi ngapi unalipiza?
I don't need label, label need me. Yes. I don't need. Alafu kama usifanye kama wasanii ambao tuna label, sisi hatuna maisha. I don't need label. Labels need me. They better check on what they are doing. I have numbers, naishi, napata show. Meneja yangu yuko hata Bongo, meneja mwenyewe yani nikasema. So it's like, bro, Rayvanny alichofanyiwa, alichokifanya, none of my business. Sikuwepo kati na sign contract, haini kati. Yaani unajua kwenye manager ananijengea gorofa, ananunulia bima. Ha, si manager kwa nini?
Unamkumbuka rafiki yako wa kike Amber Lulu analalamika kwamba msanii kama Zuchu anaenda mbali sana kwa sababu yupo chini ya record label.
Yupi?
Hii kwa Gigy Money inakaaje?
Ongea na yeye sasa kwa Gigy Money nakaje kwa nini? Zula mishoga yangu nimemaliza. Kwake naendaga mjengo unihusu, anaimba sana kuliko mimi. So what? Afu ana date na mtu mkubwa jamani, nyinyi kuzaga mwana nako kunasaidia.
Ana date?
Hey, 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 hey.
Kwa nini niteseke? Au baba na mama. No, huyu ananivuruga, ananiambia mambo kama haya ananichanganya, nigombana na watu kesho mdomo wangu ulikuwa mbaya hata nikiongea vizuri. Nataka nimetukana. No. No. Kioo, hujaona? Acheni umbea, tafuteni hela. Sema nini?